Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imeamua kufanya marekebisho ya kuwahamisha baadhi ya watendaji wa mamlaka bandari na kuwarudisha wizarani, huku nafasi zao zikichukuliwa na watendaji wengine. Watendaji wa mamlaka bandari waliohamishwa ni pamoja na mkurugenzi wa rasilimali watu Peter David Gawile, kaimu mkurugenzi wa TEHAMA Kilian Charles na kaimu mkurugenzi wa manunuzi Mashaka Kisanta. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Uamuzi huo ni katika harakati za serikali ya awamu ya tano za kuhakikisha taasisi zake zinafanya kazi kwa ufanisi, na mabadiliko hayo yamefanyika ili kuimarisha utendaji wa mamlaka ya bandari. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema watendaji wanaopelekwa bandarini kuongeza ufanisi ni Anthony Mbilinyi anayekwenda kushika nafasi ya mkurugenzi rasilimali watu, Benito Kalinga anayekuwa afisa mnunuzi mkuu na Abdurrahman Mbamba atakayesimamia kitengo cha TEHAMA.
Tumeamua kumhamisha ndugu Mashaka Kisanta, kaimu mkurugenzi manunuzi mamlaka ya bandari.
Katika hatua nyingine, Waziri Mbarawa amezungumzia uamuzi wa serikali wa kuifungia kampuni ya Six Telecom iliyopewa leseni ya miundombinu ya kimataifa ya huduma ya masafa na ya kutoa huduma za mawasiliano mwaka 2006. Amesema kampuni hiyo ilitakiwa kujieleza kwa mamlaka ya mawasiliano Tanzania Mei 8 mwaka 2015 kwa nini isichukuliwe hatua kwa kukiuka taratibu za leseni. Hata hivyo, haikufanya kama ilivyotakiwa, ndipo mamlaka ya mawasiliano ikaifungulia kesi na sasa serikali imechukua uamuzi wa kuifungia rasmi.
Kwanza, kufanya udanganyifu katika tozo za simu za kimataifa zinazoingia nchini, ilikuwa kosa la mwanzo. Kosa la pili, kukataa na kushindwa kulipa mapato ya serikali yanayotokana na TTMS mashine ambayo yalifikia takriban bilioni 7.247.
Mbali na kufungiwa kwa kampuni hiyo, serikali pia imezifungia redio 28 kwa kutolipa ada za leseni. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.